Baada ya filamu ya Zero Tour Tanzania inatarajiwa kupokea idadi kubwa ya watalii, na Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania kampasi ya Temeke inaamua kujiandaa kinaba ubaga kwa kuwafua wanafunzi wake kimatendo zaidi, na hapa ni katika lango kuu la kupanda mlima Kilimanjaro, lango la Marangu, ambapo zaidi ya wanafunzi 100 kutoka chuo hiki kampasi ya Temeke wanatarajiwa kuanza kupanda mlima huu, ikiwa ni sehemu ya mafunzo kwa vitendo, ili wageni wanapofika katika ardhi ya Tanzania waweze kupata huduma za viwango ambazo zinaendana na thamani ya fedha ambayo wanalipa.
Hii ni ziara ya kimasomo, lakini pia tuna mafunzo mengine ya practical za kawaida za kila siku tukiwa pale chuoni, ambapo sasa kwa kampasi zetu zilizoko Dar es Salaam wanapata fursa pia ya kufanya hata city tour ya kutembelea vivutio vilivyo jirani, kwa mfano vivutio vilivyo Bagamoyo na maeneo mengine ya jirani. Tunataraji wageni wengi kuweza kuingia nchini. Sasa tunavopata wageni wengi, sisi kama chuo chenye dhamana ya kutoa mafunzo katika sekta ya utalii, tunaendelea kuandaa wanafunzi wetu vizuri ili basi waende kuwa watoa huduma bora. Kwani tunaamini tunapoboresha huduma hizi tutaongeza idadi ya watalii, lakini pia tutaendana na kasi ya ongezeko la idadi ya watalii. Lakini vile vile tutafikia lengo la serikali la kupata jumla ya watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025.
Tunapokuja kufanya in practical au kwa vitendo zaidi, inatupa uzoefu pale ambapo haijalishi mteja atakuwa analalamika kiasi gani au amechoka kiasi gani, inatupa experience pale ambapo tu apply customer care kwa mgeni. Na pia inatupa experience pale ambapo tunapopanda mlima Kilimanjaro ni jinsi gani tujiweke vyema na kuwa tayari kupanda mlima Kilimanjaro.
Hii itatuongezea uzoefu na umahiri katika kazi hii ya utalii tunapoenda kuwahudumia watalii, kwa sababu itatusaidia hata tutakapoenda kufanya kazi, tutafanya kazi kwa ufanisi kwa sababu tutakuwa tayari tumeshaelewa mazingira halisia ambayo tunaenda kufanyia kazi.
Kutoka hapa katika geti la Marangu la kupandia mlima Kilimanjaro mkoani Kilimanjaro, mimi ni Dr. Kato Show TV saa 1.